Msomaji wangu utasoma kitabu cha Yohana. Ngoja kwanza niangalie. Yohana 14:21. Ndio napenda usome hapo. Yohana 14:21.
Biblia inasema,
Nasemaje?
yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
That's all. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Jamani, labda hatutajua maana ya kujidhihirisha. Yaani, usikilize vizuri. Anasema yeye aliye na amri zangu, maana ushamwamini wewe Bwana Yesu. Baada ya kumwamini anasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndio anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Sasa hapa kuna ahadi ya yeye kujidhihirisha, yani kujionyesha wazi. Kujionyesha waziwazi tu, yani sio kwa kujificha. Yani ajionyeshe mpaka useme ehe, huyu ndio Mungu. Naona kujidhihirisha, kuonekana, kuwa wazi. Unaona? Lakini kuna masharti. Anakwambia aliye na amri zangu, manake una amri zake. Yaani yale anokuwa amri zake nyingi tu, sio 10 tu, nyingi tu. Kwa sababu hata akisema kwamba usilewe pombe ni amri. Kwa sababu hajasema kwamba nakuomba usilewe pombe, no. Akisema walevi hapana, hawaingii mbinguni. Usilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi ndani yake. Alituhubiri siku moja mama mchungaji, mna ufisadi ndani yake. Yaani ufisadi ni mambo ya hovyo hovyo. Yaani kama unalewa pombe unakuwa na mambo ya hovyo hovyo. Usilewe pombe ambapo mna ufisadi ndani yake. Yaani mna vitu vya hovyo hovyo. Na ndio maana wengi walevi wanakuaga hovyo hovyo. Labda wewe hujajua vizuri. Mwingine wewe unajua huyu akinywa pombe yake hamna. Uhovyo hovyo upo. Hapo unaniona mimi niliwahi kushtakiwa kwa ajili nimekunywa pombe, nimefungua party ambayo siruhusiwi mimi kufungua. Maana ni wakubwa wa serikali. Yuko pale mkuu kabisa wa mkoa. Alafu ameniheshimu tu, lakini kaenda tukalewa na vijana tukaanza kucheza mziki kabla ya wakati, tukashtakiwa. Yaani mambo ya hovyo hovyo. Unaona, usilewe. Sasa ile kasema ni amri. Sasa yeye anayempenda huyu Mungu, yaani Yesu anasema huyo na mimi ndio nayempenda. Na nitaona huyo kweli ananipenda kwa sababu anazishika zile amri. Yale niliyosema usifanye akaacha kweli, nikisema ufanye kafanya. Sasa anaoshika namna hiyo, unaona, kwa kweli na Baba wa mbinguni naye atampenda hivyo kama mimi ninavyompenda. Halafu tunakuja kwake, mimi nasema nitajidhihirisha kwake, yani wazi wazi ataniona, nitajidhihirisha tu, nitajitokeza wazi, yani nitakuwa wazi kwake. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ahadi. Kwa hiyo kuna ahadi ya yeye Mungu wetu kujidhihirisha kwako wewe. Shika amri, sawa, yani umpende tu, umemwamini Kristo. Sasa fuata vile anavyosema. Unaona, omba kama maombi unaomba, wake anasema omba, ombeni, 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 omba. Kwa kweli anasema atajidhihirisha kwako. Revealed kabisa, atajidhihirisha. Sasa ni mstari very simple, yani rahisi sana mstari huu, lakini watu wanaupita kama vile rahisi, lakini una vitu vya thamani sana. Una namna ambayo utaweza kumuona Mungu. Unaweza hapa Mungu akakutokea. Hapa ndipo mahali ambapo hata sauti ya Mungu unaweza ukasikia. Anasema atajidhihirisha kwako. Katika kujidhihirisha, inawezekana usijue maana ya kujidhihirisha, lakini yapo mambo ya kujidhihirisha kwako. Kujidhihirisha ni kitendo cha kujionyesha au kujifunua wazi au kujitokeza Au kuonyesha uwezo wake ambao haukuwa umeufahamu hapo kabla. Yaani kabla hujamfahamu Mungu kwa namna hiyo katika kumwamini ulikuwa hujui. Unaona kama anakuaga namna hiyo. Ni kujitokeza, kujionyesha uwezo wake ambao haukuwa unaufahamu au haukuwa unafahamika hapo awali katika maisha yako. Sasa hiyo ni jinsi anavyodhihirika. Najua siku moja mtu mmoja aliomba sana tu. Akasema, mbona kila mwaka naomba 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 naomba, lakini mbona sijamuona huyu Mungu? Yeye akafunga, anataka muone kabisa Mungu. Kafunga we, nataka ni... Alikuwa kweli anampenda watu, anakuwa mwema na anafuata, lakini anataka muone Mungu kwa mwili, yeye akataka hivi. Basi akasikia sauti kwamba nitakuja kukuona, kamtajia na siku atakuja kumuona. Akasema he, alikuwa tajiri mtu wenyewe, kabarikiwa. Basi akajiandaa, akaambia watumishi wake wafagie vizuri, waweke vizuri, na vitu vingine akanunua vipya ili kusudi Mungu aje kukaa nyumbani kwake siku hiyo. Vikaandaliwa vyakula, si anavyoona labda Mungu atakula huko kwake pia. Vyakula vizuri maalum vilipikwa na wapishi wenye cheti. Wanaojua wapishi wenye cheti wale, kasomea upishi. Ukiangalia vizuri kuwauliza wale mameneja wa hoteli atakwambia mtu aliyosomea upishi. Unajua mtu aliyosomea upishi akifanya kazi kwa watalii hata kuonja, ukikutwa anaonja kama anaweza kushtakiwa. Kwa sababu kama kilo moja unajua inaiva kwa muda gani, chumvi kiasi gani, sasa unaonja nini? Sasa wale wenye cheti, unaona? Basi wakapika vizuri. Akajiandaa, kavaa vizuri, nguo zake mpya, suti zake, ana gari likasafishwa zuri, labda Mungu atataka kupanda gari siku hiyo. Unaona? Basi akangoja ngoja saa tatu kwanza akatokea mtu mmoja kasimama getini, lakini yule mtu alikuwa fukara sana, maskini, hata viatu hana, lakini ana njaa. Akapewa taarifa, sema huyo mbona anapoteza wakati? Kwa sababu Mungu leo nina ahadi ya kuonana na Mungu. Sasa huyu ni anasema ana njaa, njaa kitu. Mpeni, hakuna mkate ule baki baki hivi, hakuna vingine hapana, kwa sababu hivi atakula Mungu. Vikatafutwa vimkate kate vipande pande sijui vya lini, akapewa. Yule mtu akakubali, toka hapo, toka toka toka. Kakae, kwani huna kwako? Kakae kokote ule, sio sehemu hii. Akakaa kimya. Kweli akangoja mpaka jioni hamna. Siku akaanza kucomplain. Yaani Mungu hasemagi uongo, lakini huyu Mungu aliyosema kabisa kwamba atakuja halafu hajaja. Alisema kwamba atadhihirika, atakuja. Sasa yuko wapi? Akapiga magoti akaomba. Akasema mbona nilikuja umenifukuza ukanipa viporo, vikate vya juzi juzi vilivyokauka. Akasha vipi? Akasema yeyote yule uliomuona, unaposaidia kwanza maskini, unapo nani, ujue umenisaidia mimi. Na mimi ukimtunza umelisha mimi. Sasa umenifukuza. Yule akajifunza kitu kingine kuanzia wakati ule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika kumtafuta Mungu ili adhirike kwako, uwe makini sana. Ndio maana kuna wengine wanasema hata katika kupokea wageni, wengine walipokea malaika. Unaona? Wengine hao malaika walikuja katika mji, kwa mfano ule wa Sodoma. Lakini wengine wakawataka kuwafanyia vibaya, kuwafanya vibaya kabisa kabisa. Naona Lutu yeye kawapokea tu. Hakujua kama ni malaika. Yeye kawapokea, tukajua mji huu sio mzuri na kwa wakati huu waliopo sio vyema, haiwezekani. Tena alikuwa mtu wa haki, Biblia inasema. Akawakaribisha wakasema hapana, hapana, msikae, mji huu sio mzuri, njooni. Kweli wakakaa kwake. Unaona? Wale watu kumbe walikuwa wanaangalia, wana wameingia watu leo, hey, ngoja ifike jioni, ngoja ngoja. Baadaye wanakuja, yuko wapi? Eti wako kwa Lutu, haiwezekani. Halo, fungua. Tunataka wageni hao watoke. Tufanye tunavyotaka. Tunawataka. Akasema jamani, nakwambia wewe tena mgeni afu unaanza kutuwekea sheria hapa. Tumekukaribisha sisi hapa Sodoma wewe. Wala sio kwako, afu tunataka hao mpaka katoka. Kasa basi na binti zangu nitawapeni nyinyi. Tunataka wale wageni. Kumbe wale ni malaika. Na unajuaga malaika wanakuwa wazuri sana. Wakasumbuka wale wageni, wakamvuta Lutu, wakamvuta kwa ndani tap, afu wakafunga mlango. Inawezekana Lutu sasa tuwatatua wote, ngojeni wakasema kaa. Wale watu waliona nyumba nzima imezunguka haina mlango. Kila alivyokwenda mnasukuma mlango, labda uko hapa. Haina mlango, mahali pa kuingilia hamna, wakaondoka. Lakini nini?
Yule Lutu, na aliokolewa kutoka sehemu ile. Alikuwa anamtafuta Mungu na Mungu alidhihirika kwake. Bwana asifiwe sana. Na anaweza akadhihirika Mungu kwa namna ambayo hujui. Wengi wanaponywa hata ingawa hawajaamini vizuri. Wanaombewa waongee kwenye simu, kapona. Ujue pale kakutana na Mungu kadhihirika. Maana anapodhihirika, anadhihirika hata kwa uweza wake ambao hapo zamani hukuwa hivyo. Unaambiwa kwamba utawekea mikono wagonjwa watapata afya. Zamani hamna mikono, mbona ulikuwa unaweka tu? Sana sana ukiweka kwa ajili ya kumkanda mtu kichwa kinauma sana. Au, lakini sasa unaambiwa anapata afya. Watu wanawekewa mikono wanapona. Ndio pale anadhihirika. Kwanza anadhihirika kwake, anadhihirika kwake yule anayeombea, hafu naye vile alidhihirika ila hawajui. Ukimwambia sasa tumwamini Mungu, njoo tuendelee kusali, hiyo kwa kweli inakuwa vigumu kidogo. Unajua hiyo mimi na dini tangu zamani, lakini huko ulikokuwa hakudhihirika kwako. Unaona, huyo Mungu hakudhihirika kwako. Yesu hakudhihirika kwa sababu hujajifunza maarifa ambayo yatasababisha wewe yule Kristo adhihirike kwako. Bwana asifiwe sana. Ujifunze uelewe jinsi unajua. Kwa hiyo hata kufunga ni kumtafuta Mungu adhihirike kwako. Unaona? Na faida ya kufunga mimi nimeiona, kwa sababu kitu cha kwanza baada ya kumjua Mungu ilikuwaga kufunga. Tunafunga huku, sijui kama kufunga huko kweli itakuwaje, ila imani tu kwamba Mungu udhihirike, yani Mungu jitoke. Mistari tulikuwa tunaiona, hebu udhihirike. Sasa lakini katika akili, kwa sababu hatuna maarifa, hatujuagi kama Mungu atadhihirikaje, ila mradi adhihirike. Mpaka unafunga Bwana udhihirike, lakini hatujui. Lakini siku ambayo katika maisha yangu tangu nizaliwe sijaona, niliposikia sauti kwa mara ya kwanza akisema mimi ndiye Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, nimekusamehe dhambi zako. Nikashangaa, hivi Mungu kumbe huwa anasemaje? Kwa sababu huwa tunazungumza tu Mungu anasema, lakini kuzungumza kabisa sasa hivi azungumze, lakini kumbe Mungu anazungumza. Lakini hiyo nini? Alijionyesha katika kudhihirika kwangu, yani alijidhihirisha kwangu. Na bado Mungu leo anataka ujifunze haya ili adhihirike kwako. Kila mtu anapenda Mungu adhihirike kwake. Yesu kasema kabisa, tadhihirika, nitajidhihirisha. Ulikuwa umuoni, sasa utamuona. Kwa namna gani? Yeye anajua ni kwa jinsi gani. Manake amedhihirika kwa kila mtu kwa namna tofauti tofauti. Mwingine kwa sauti, mwingine kwa muujiza wazi wazi. Mtu mmoja wakati tunaomba na kufunga, kwa sababu mimi nilibaki nyuma kidogo kwa ajili ya ubishi wa ile kusoma elimu. Sasa mtu mmoja alikuwa anatoka Kigoma tu, akasema hivi, Mkude, katika maombi yetu haya, tuko rumande hapo, kesi yenyewe ya mauaji, alimkamata mwizi huko shamba la Mtibwa afu akaamuru kauawa. Kwanza hiyo tupu lazima ufungwe. Sasa anasema, Mkude, nitatoka hapa lakini mimi mke wangu mwenzenu atakuwa Msweden. Nikasema, nikanyamaza. Baadaye nikamuuliza, kwani umefika darasa ngapi? Nikamuuliza. Akasema ilikuwa la saba. Aha. Je, una vitu gani vingine umejifunza? Akasema ila nini, watchman. Watchman unamjua yule mlinzi tu analinda mashamba ya miwa. Nikaambia, nikafuta, nikamwambia bwana sikiliza, mambo mengine waelewe vizuri. Mambo hayo hayamo kwa sababu wewe utazungumza lugha gani na mwanamke wa Kisweden wewe? Kasema kabisa nimeonyeshwa. Nikamwambia wewe, tulichokuja hapa tumuombe Mungu kwa ajili ya kesi zetu, shida zetu. Hayo mengine yanatoka wapi? Mbona hayo hayapo? Msweden. Nikaanza kuwaza labda mimi, maana mimi nimesoma. Ndio, nikasema mimi kweli mimi nimesoma Kiingereza najua, alafu najua Kisweden najua. Tunaita Kisvenska. Lugha ile kama inayoitwa hatikiitwi Kitanzania, kitoa Kiswahili, sasa Kisweden kinaitwa Svenska. Naona humo rodunde wanaosalimiana. Nikawa mimi kweli angesema Mkude angalau nimeota kwa ajili wewe unaoa Msweden ingekuwa sawa, lakini huyu sasa kimawazo. Akaniangalia sana yule mtu. Akaniangalia. Nikasema sikiliza, mstari huu tunasema atadhihirika sio kwa namna hiyo. Mimi sasa namwambia. Asema hapana, mimi naamini hivyo tu mwenzako. Haya. Yule mtu akaendelea.
Siku moja akasema, Mkude nikuombee. Nikamwambia kwa ajili ya nini? Akasema nikuombee kwa sababu imani yako kweli unafunga unaomba, lakini haijakaa vizuri, kwa sababu wewe una ubishi kidogo wa kujiinua katika kijielimu elimu. Kwa hiyo nimeambiwa nikuombee. Nikasema hiyo basi baadaye na mimi nione mwenyewe labda. Akasema usibishe. Niombee. Nikamsikia hivi anasema, Mungu, nimeona huyu unampitisha katika mateso mengi ili kusudi ajifunze zaidi ya kujue, lakini uzidi kumuimarisha na hili ni unalofanya kwangu ili naye aweze kuamini atakapoona. Asante sana. Aliposema kwa jina la Yesu, mimi sikusema amina. Nikamwambia sasa sikiliza. Haya ni maombi gani unasema? Ina maana Mungu ajilisha kwako wewe eti nini, mimi eti nitapitia mateso? Nakataa hiyo kitu. Sitaki. Uombeaji huo. Yaani hivi hivi tu ikawa. Lakini nini? Yule alionyeshwa kweli. Bwana asifiwe sana. Alikuwa tunafunga, unaweza ukafunga hivi, lakini kuna mambo mengine hutaki kuamini yaliyokuwa katika neno. Lakini kila kitu tunakipata pia kwa kuamini, yani imani isiyokuwa na mashaka. Bwana asifiwe sana. Imani kwamba ugonjwa huu wapi wewe upone huu? Mbona washashindwa watu wengi? Nishakwenda kwa wahubiri wengi tu. Wapi? Mpaka vitambaa nilinunua. No. Start there, uanze hapo hapo katika kuamini bila mashaka, kwa sababu kasema nitadhihirika kwako. Wewe shika tu amri zake, unaona, fuata hayo. Kama ngoja kwanza, ngoja nikwambie vizuri na kueleza vitu ambavyo nimeona Bwana. Na mara nyingi mahubiri yangu yanakuwa na shuhuda za kuona, kwa sababu nimeangalia jinsi alivyo huyo Mungu, kwa sababu ile kudhihirika namna ambayo hukuona zamani, lakini sasa anakuwa hivyo. Unataka adhihirike. Imani kwanza, kuamini. Imani namba moja, kwamba aliyoahidi atafanya, aliyoahidi ni kweli. Unaona, hapo utaona akidhihirika kwako. Kidunia, scientific message wanasema kidunia ni kwamba wanasema hivi, kwanza uone ndio uamini. Hata mahakama anasema, je, uliona wewe? Ukisema sikuona, basi hamna, hatuwezi kukuamini. Ila katika Mungu inatakiwa kwanza uamini, halafu ndio uone. Ndio maana nasema yote yawezekana kwake aaminie. Bwana asifiwe sana. Yaani kwanza uamini, halafu ndio iwezekane. Unaona? Hata ukiombewa lakini uamini. Kama tumefundishwa mpaka yule mwanamke ambaye alikwenda kugusa pindo la Yesu pale, watu wengi wengi pale, yeye kwa sababu ya damu bleeding. Sasa akawaza, nikimgusa tu Yesu pindo, mimi nimguse tu mimi napona tu huyu kwa jinsi alivyo. Unaona, Roho Mtakatifu anamuongoza hapo. Akapenya akagusa, na watu wengi wanamzunguka Kristo. No. Lakini alianza kaamini hivyo. Alipoamini hivyo, saa ile ile Yesu akasema nguvu, akasema nani kanigusa? Petro alikuwa sahihi tu, alifanya, wewe watu wote hawa waliokuzunguka unasema nani kakugusa? Mtambua kweli? Nguvu zimenitoka. Yaani yapo maombi yanamgusa Yesu mpaka Yesu naye nguvu zinamtoka, zinakugusa wewe, unakwenda kupona. Bwana asifiwe sana. Yako maombi ambayo unaomba wewe yanamgusa Yesu, ingawa unaweza kusema watu wengi duniani kila mtu anaomba, lakini yanamgusa Yesu, halafu shida yako inakwenda kutatuliwa. Ni kwa sababu gani? Imani. Uliamini. Ufikiri kufunga safari kule mpaka pale uwanjani ambapo Yesu yupo, watu wengi, upenye mpaka umtafute, uguse kanzu ile nguo aliyovaa. Ilikuwa imani kubwa sana, na imani hiyo akapona. Hapo sema hapana, nimeguswa. Sasa wale wenzangu na mimi walikuwa imani yao kidogo ya kimwili, wanasema wanagusa si wengi, lakini umguso wa aina nyingine, ule wa imani ndio unomgusa Bwana Yesu pale pale. Ndio mwanamke akasema ni mimi, maana kajua, ndio akazungumza habari yake na shida yake, akasema okay, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani zetu Zinatakiwa na sisi zituponye, hata kama tunapiga simu sijui baba ndaki hivi na hivi, lakini wewe kama wewe uamini ili Bwana adhihirike kwako. Bwana asifiwe sana. Uamini ili Bwana adhihirike kwako. Na wewe kama wewe ukimuita Bwana katika kumwamini hivyo, atadhihirika kwako. Hata bila kuombewa na mtu, atadhihirika kwako kabisa. Atadhihirika kwa uwezo wake, atadhihirika kwa sura yake, anaweza kudhihirika kwa sauti, lakini pia kwa uponyaji. Atadhihirika kutatua ile shida ukashtukia tayari imeshatokea. Sasa yule mtu aliyosema anakwenda Sweden, hata atawa Sweden, ikafikia hatua tena akasema, jamani, nataka niwaambie kitu kimoja, nataka niwaage kwa sababu mimi kwanza kajitokeza, mimi wakati wangu tayari na yani mkutano tuna pale tulikuwa tunahubiri kila asubuhi. Sasa zamu yake tunawekeana zamu. Jamani, katika kumwamini Yesu nashukuru kwamba ameniambia sasa niwaage, mimi naachiwa. Yaani mimi moyo uliuma mpaka nikaona huyu jamaa anataka kuharibu kanisa. Unaona? Anataka kuharibu kanisa. Nikamngoja atokee tu tumalize, nikamwambia wewe unataka tusiaminike kivipi? Unaaga kwanza mwezi wa 10 na huu mwezi wa 10, mwezi wa 10 majaji huwa hawapo. Wanakwenda likizo wote. Ina maana hapa Morogoro hakutakuwa na kikao. Sasa wewe unawaambia kwamba utaachiwa, sasa unawaaga watu. Nani ataweka kikao mwezi wa 10? Wewe huwezi kufikiri tu kiakili kwanza. Kasema hapana, akili za mwanadamu na za Mungu tofauti mkudi. Kasema basi bwana, ninakwambia lakini usikilizage mengine. Sasa ngoja tu nani watatuletea shida. Akainuka yule tondogoso ambaye alikuwa anakuja hapa. Akasema jamani, angalieni imani potofu ndio hizi. Mwezi wa 10 na 11 wapi? Kuna kikao gani? Wote tukaanza, wewe bwana, mambo mengine bado angalie bwana. Tuwe tunashauriana kabla hujasema bwana. Akasema mimi Mungu kaniambia niwashauri nyinyi kwa nyinyi ndio Mungu. Tukanyamaza. Unaita mgogoro kanisani wewe. Bwana asifiwe. Nawaelekeza tu ili waangalie imani jinsi wanavyoamini, na sio kama ghafla tu nilifikia hivi, hapana. Na mimi nilikuwa mmojawapo labda kama wewe ambao naamini kidogo huku wapi. Ndio maana unaweza ukaona mambo magumu kwa mganga wa kienyeji, sasa kweli kuna fundi nao nakubali. No, Yesu anaweza yote. Bwana asifiwe sana. Nakwambia aliposema hivyo ilichukua siku tatu tu. Summons. Akatoka askari mmoja akasema, jamani wapeni siri. Ajabu, kikao kinafanyika Jumatatu, siku ya Alhamisi, Jumatatu zimekuja summons ni zimezipokea mwenyewe. Haiwagi kikao, lakini sasa kikao. Sasa mimi ndio nilikuwa nje, yule jamaa kakaa ndani. Nenye kanyamaza, yeye haulizi. Ewa Emmanuel, unajua kumbe bwana kweli kikao amesema, sema na katika kikao hicho mimi nimo. Nikasema haya. Na mimi nikajipa moyo nikasema na ikosi na mimi nitakuwemo kama hivi. Sasa kumbe tofauti. Yule kaamini, kuna kuamini na kuiga kuamini. Kwamba imani yao basi na mimi hivyo hivyo. Unatakiwa uamini mwenyewe. Yote yawezekana kwake yeye amini. Sio yote yawezekana kwa wao wanaoamini. Kwake yeye mwenyewe kwanza. Plural hiyo. Yaani no, single. Wewe mwenyewe peke yako kwanza kuamini. Wala imani sio haijage eti ya kwa mke wako ndio. Kila mtu ya kwake bwana. Hata mbinguni kila mtu mwenyewe ujue. Bwana asifiwe sana. Mbinguni kila mtu mwenyewe maswali. Mbinguni. Biblia inasema hata Yesu akija wanasema mmoja anatwaliwa mwingine anaachwa. Wamesema mnaweza kula kitanda kimoja. Ukicheki hamna mtu, wewe umebaki. Unashangaa kenda unaangalia huku hamna mtu. Hii inaweza kuwa utoke nyumba nyingine nao wanatafuta watoto hawapo, maana watoto wanakwenda moja kwa moja. Sasa inakuwaje? Mtaripoti polisi. Polisi nao nakuta nao hawapo, nao vile vile waliondoka wake zao, wengine waliondoka, unaona? Inakuwa kazi siku hiyo ikaeka. Ndio maana uamini kabisa mapema. Bwana asifiwe sana. Basi majina yakasomwa, mimi simo. Lakini wakati majina kule wanaita, yule kachukua kalamu kabisa ya kwenda kutaka akasaini, ingawa alisema kusaini kwa doa. Na mimi nikawa na kalamu yangu vile vile tayari kwenda kusaini. Ikawa hamna, ila yeye akawepo. Walikuwa wachache sana.
Moyo nikaona sasa hii inakuwaje? Nikaanza kuhoji. Hivi huyu Mungu, namuuliza wewe Mungu. Yaani Mungu, mbona huyu sana naona sana, mbona mimi sioni? Bwana wewe sikiliza. Kila mtu ana kibali chake, kila mtu ana kipawa chake, karama cha yake. Ya kwake aliyopata mtu mwachie yake, Mungu atamdai mwenyewe, atamuongoza kwa ajili ya kufaidiana. Wewe shukuru na ya kwako uliyokuwa nayo, na wewe unayo pia, Mungu naye atakupa cha kwako. Bwana asifiwe sana. Hayo ndio yapo. Mimi nilihoji. Lakini unaweza ukahoji pia. Sasa ndaki akiombea watu mbona wanapona sana? Mbona mimi niombea afu watu wasemi kwamba tayari nao wamepona, inakuwaje? Ile ni yeye. Na wewe yako ya kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipopiga magoti nikaomba hivyo, hapa hapa mbele yangu nikaona kama vile kwenye skrini, nikaona watu watano. Lakini mmoja mfupi ila ana nguvu, akawa anaweza kunyanyua vyuma hivi naona. Akatokea mwingine mwembamba mrefu, ana nguvu na vivi anainua mpaka vitu vikubwa vikubwa. Akatokea mwingine wa kawaida ana nguvu, kila mtu. Sasa nikaulizwa, je, kuna aliyomzidi mwenzake hapa kwa nguvu? Nikasema hapana. Lakini maumbile tofauti, basi na vipawa ni hivyo hivyo na karama ziko tofauti, zote zina nguvu kwa aina yake. Bwana asifiwe sana. Ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo na wewe una nguvu kwa aina yako. Kwa hiyo Mungu anaweza kujidhihirisha kwa namna hiyo kwako. Unaweza ukawa tena maneno ya hekima tu, watu wakaanza hawaelewani, lakini ukifika ukisema wanaelewana. Yote hayo ni Mungu ujue. Wewe naye kakupa neno la hekima, ukisema migogoro imeisha, haiendelei tena, hiyo nayo ipo. Unaona? Ipo. Kwa hiyo hiyo ni jinsi anavyojidhihirisha. Yule mtu tena hata aliposema jamani, sasa naondoka kama nilivyoambieni, sasa naondoka. Maana Jumapili tumempa yeye ahubiri, sasa Jumatatu atakwenda mahakamani. Nikanyamaza, lakini nikamwambia sasa, unajua kesi yako wewe ni kubwa, lakini pamoja na kuitwa sio maana yake kuotoka, uangalie, sio lazima umeaga sasa kwa sababu ya nini? Namuuliza tena, yani kuwa kama mpinzani. Akasema mimi naamini na nimeambiwa wote wanaoamini yawezekana. Mimi wewe uamini kama utaondoka, sasa mimi naamini naondoka. Sasa kama haya. Sasa alipokwenda kule, alipofika kule, alikuta ushahidi wote unamkandamiza yeye. Na wale na wengine wana kesi, make mnakwenda wengine wana kesi, wakarudi wakaanza kusema Mkude, mwalimu ndio amekwama. Mwalimu wenu vipi? Ameshindiliwa, make yeye ndio alikuwa anatoa amri wampige yule mtu. Make naye aliokokea jela kama mimi. Nikamwambia Emmanuel, unaona sasa? Unaona? Nilikwambia. Kweli Mungu kakwambia sawa, lakini swala la kutoka sio. Angalia bwana, kila kitu anachosema Mungu ni kweli. Useme hiki ndio, lakini hiki hawezi, anaweza yote. Bwana asifiwe sana. Sasa akasema okay. Akanionea huruma tu. Asubuhi asubuhi kasema hivi, kabla kwa kasema sikilizeni. Mkude, naomba ufunge leo na kanisa wanaopenda kufunga wafunge, na kesho pia mfunge, ila kesho kutwa nitaleta mimi vitu vya kula kutoka nje. Nasikia? Nikamwambia sasa nje utatoka wewe una kesi ngumu. Na hata kama utasikia leo unataka ukajitetee, afu tena siku nyingine tena ndio. Kasema hiyo nimeshasema. Sasa mimi nikamwambia jamani, tufunge kwa ajili ya huyu mtu, tumuonee huruma kwa sababu kidogo ana matatizo yake. Tumuombee kwa sababu yatakayotokea huko yatakuwa sio mazuri ninavyoona. Kashindiliwa. Mimi naelewa sheria, nasikia. Niwaambia hivi. Basi kanisa tukamua tufunge kwa ajili ya yeye, Mungu mtetee. Atakapopata hukumu kali basi umtetee. Ndio ni tulivyosema. Kumbe tumeomba vibaya. Bwana asifiwe. Tuliomba vibaya sisi. Yule amekwenda hapa nyuma, ndio zamu yangu kuhubiri siku hiyo. Jama, tuzidi kumuomba Mungu katika shida zetu. Sijamaliza, askari ameingia. Aseme, yule askofu wenu ameachiwa sasa hivi. Ameachiwa. Bwana asifiwe sana. Unajua ilituchanganya. Nikaenda kuuliza vizuri. Kasema ameachiwa. Kufika kwa jaji kuna mashahidi wawili hawajaja. Jaji kasema mimi siwezi kuhukumu kesi kama mashahidi bado hamwaleti na wengine, namwachia. Bas, Nikaanza kama mnaona katika kumwamini Yesu, yani akisema amesema, kama alivyosema tuliomba, mnaona. Lakini kweli je, na mimi nilikuwemo? Unaona?
Imani ya mwingine. Lakini hiyo watu walimwamini Yesu sana, na mimi imani ikaanza kupanda. Bwana asifiwe sana. Ikapanda. Ila ya kuumuoa Msweden nikabisha. Hivi nasema mwenzetu alipotelea huko kwa Sweden, hatujui hata aliko. Alioa binti mrembo kutoka Sweden. Binti hiyo ndo alimpenda yeye. Sasa sijui walivyokutana sijui. Lakini wakati wa harusi alituambia. Nikauliza ni wewe kweli? Kasema yes, ni mimi kweli. Una uhakika unaambia? Akasema ngoja kesho nakuja kuona. Akaja na binti wa Kisweden, hajui vizuri Kiswahili lakini anaelewa. Yule binti anatuambia mwenzenu alikuwa humu, aliomba Mungu na nyinyi ombeni, Nasikia? Yaani anatushuhudia, sio kama sisi ndio tunamjua zaidi yule. Hayo ndio aliyotokea. Bwana asifiwe sana. Yaani Kristo alidhihirika kwake. Hey, alisema amri na nini mkilishika nitajidhihirisha. Huyo bwana alijidhihirisha kwa huyo jamaa. Bwana asifiwe sana. Na yeye huyo Yesu anaweza kujidhihirisha kwako. Tena anapenda kweli kwa yale magumu ukimkabidhi. Yale yaliyo rahisi fanya mwenyewe tu hata kwa akili yako. Lakini yale yaliyo magumu yeye ndio specialist, mtaalamu katika yale mambo magumu. Bwana asifiwe sana. Ndio mtaalamu katika yale mambo magumu. Kabisa mtaalamu. Anafanya mambo ambayo na mwenyewe wala hutegemei. Huyu Esther huyu kila siku namuona, tuko karibu kila siku. Hey, Bwana asifiwe. Hey, mimi nipo. Kamuomba Mungu wala ilichukua muda na tayari anakwenda kuolewa sasa. Yaani Mungu anaweza. Bwana asifiwe sana. Anaweza, na ninayo siri. Sio kwamba gharama nyingi katoa au ndugu zake wametoa, hamna. Akashtukia yeye anagharamiwa kila kitu na masherehe makubwa makubwa. Hii ni kwa ajili ya Mungu. Anaweza kila hapo nini? Kajidhihirisha kwake. Yaani ukimpenda Mungu na Mungu anajidhihirisha kwako. Yesu kasema nitajidhihirisha kwako. Wewe ila uwe na subira. Uwe na subira. Watu wengi anataka aombe sasa hivi, labda jioni amuone keshajidhihirisha. Anaweza kufanya hivyo akitaka, lakini mara nyingi uwe na subira. Biblia inazungumza. Ila wakati unangojea ili ajidhihirishe kwako, jitahidi kujaza neno la Mungu. Uweke neno la Mungu. Siku moja alikuwa anahubiri mtumishi Bishop, kuna sehemu moja huwa tunahubiri hubiri, alikuwa anahubiri UK kupitia, akazungumzia kuhusu maneno ya Mungu yajae kwako. Ujue ni kweli. Unaposoma soma neno la Mungu na kutafakari, usiseme nimechoka, unajua siku hizi mimi mvivu. Sio sifa ya kusema mimi mvivu siku hizi. Wewe soma hata kama kidogo, soma. Endelea tu mstari, soma. Umesoma si sehemu fulani peji, soma. Umesoma sura moja, soma. Hafu wakati mwingine unatafikiri hili inaweza kuwa nini? Katika hilo wengine walimuona Mungu akajidhihirisha. Na yale yaliyokuwa ndani, mwisho maneno ya Mungu ndio yanajaa. Nilisema siku moja watu wawili walipata homa. Mmoja hamchi Mungu, pia anamjua. Mwingine alikuwa anamcha Mungu, ingawa wote wako kwenye shida. Sasa zile homa wote kwa pamoja zikapanda kichwani. Yaani ukipanda kichwani unakuwa kama kichaa, chizi. Yule asiyomcha Mungu akaanza kutukana matusi makubwa makubwa, mpaka maaskari wanashangaa, matusi makubwa makubwa. Yule ambaye anamcha Mungu yumo, karibu Yesu anarudi, Yesu atakuja, lazima tujiandae. Watu wa Mungu, Yesu anarudi, inatakiwa tutubu, tujiandae. Yaani huyo homa imepanda kichwani kwa chizi, lakini anasema maneno haya kwa sababu kilichokuwepo ndani kakijaza yalikuwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na yule naye kwa sababu aliyoyajaza ni yale ya dunia, kwa hiyo naye alikuwa anatapika ya kwake. Kwa hiyo hata alipopona tulipowaambia, yani yule wakawa anamcheka kila siku, kumbe una matusi sana, jifunze. Lakini yule anaambia, hongera bwana, pamoja na yote yale ulikuwa unahubiri bwana, ulituhubiri bwana. Unaona? Angalia watu wawili tofauti. Siri ya kujaza neno la Mungu likae katika moyo. Ukijaza hata matusi utukani mtu, hata kama kakuuzi, lakini matusi kabisa yale unayosikiaga labda uliyajua haiwezi kutoka. Sio rahisi. Sio rahisi kwamba Bwana naomba unisamee lile tusi nikutukana siku ile kwa sababu nilipitiwa nimekasirika. Hakuna.
Hata ukikasirika matusi hayatoki. Utasema labda maneno mengine makali likali, lakini matusi kama matusi yale ambayo unayajua unayasikiaga hamna, huwezi kusema kwa sababu yale maneno yanakaa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ndiyo. Sasa wakati unasubiri kudhihirika, na hayo huwa ufanye kwenye kuomba, hapa katika kusoma neno, kutafakari. Wako wengine waliotafakari maneno ya Mungu hafu yakatokea maajabu. Wako waliotafakari, unaona, tulitafakari kama nilivyokuambia siku moja, si nafikiri nishuhudia, tulitafakari baada ya kufunga, tumenyamaza, tunakunywa uji wetu ambao sukari hauna. Hivi hivi watu wote waliokuwa wazuri namna hii tunawaona wengine TV watu kuna watu wazuri wanaume kwa wanawake. Hivi aliyotengeneza kabisa mwenyewe Mungu kafinyanga kabisa, kafinyanga, kasema huyu sasa hivi alikuwa mzuri kiasi gani unavyofikiri? Huyo lazima atakuwa mzuri sana. Kwa mfano kama Eva huyu Hawa, nafikiri atakuwa mzuri. Wakati tunasema hivyo, kukatoka kama mwanga, tukashtuka hivi, akatokea mwanamke kasimama katikati yetu hivi hivi, sio kama hivi hivi, kwa macho ya nyama tunaona. Tuliposhtuka tunasikia sauti na maandishi, huyu ndio Eva, mama wa wote. We, alikuwa mzuri kweli. Dakika 3 zilikuwa kama wangesema duniani, jamani, mashindano ya uzuri sasa, yule wamweke huyu kajitokeza, njooni, kila mtu utamuona hivi unakimbia. Hapana, yaani huwezi kukubali kusimama naye kushindana naye, alivyo mzuri mama yule, yaani ni mzuri jamani. Lakini hayo yote tutayaona wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na hayo yote ilikuwa nini? Tulikuwa tunatafakari katika maneno ya Mungu, na Mungu akaona watoto hao tena wamefunga, wameomba, hebu kwanza niwaonyeshe muujiza, kwa sababu kujidhihirisha pia ni kukutana na muujiza wa Mungu katika maisha yako. Ule muujiza manake Mungu amejidhihirisha kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kukuta muujiza umekutokea, unakataa kushuhudia, kumbe Mungu amejidhihirisha kwako, labda hujui kwa sababu tu, lakini anapenda sana umsimulie, yani uhadisie watu, uwashuhudie, kwa sababu amedhihirika kwako. Unaona? Maana yake alisema nitajidhihirisha. Napata tatizo naposikia kama mtu mmoja, nimesikia mtumishi mmoja alikuwa anasema karibuni pale kanisani kwetu kwa sababu uponyaji unakuwepo. Kwa mfano mama fulani alikuwa anasumbuliwa mpaka na mapepo, lakini kaponya bwana. Yule mama amekasirika sana, huenda anakaba shida, huenda wanani na bishop washtaki kwamba kanzalilisha. Ushuhuda sio uzalilishaji. Unaona? Ushuhuda sio uzalilishaji, bali ni kumuinua Mungu. Bwana asifiwe sana. Ushuhuda ni kumuinua Mungu. Siwezi nikakaa nikasema najua miaka 34 nilikuwa Amerika. Nilikuwa Amerika wapi? Nilikuwa Giera. Nasema nakaniokoa wapi kule? Sasa niacheni niseme najua wakati ule South Africa, Afrika ndio nikamjua Yesu, hakuna, itakuwa uongo. Yesu akaniokoa nikiwa gerezani. Mbona kina Paulo na Sila, kina Paulo walikuwa gerezani, lakini pia wakaokolewa gerezani. Wako wengi tu wakaokolewa. Nebukadnezar alikuwa mfalme, kapata uchizi, kaondoka huko msituni, kakaa miaka 7 anakula majani kama ng'ombe. Unaona, anakunywa maji ya umande, alikuwa akumbuki hata kwenda akatafute bwawa huko. Umande ule asubuhi anadamka damka sija na ananyonyonya kwa majani. Hayo yameandikwa. Na akasema kwamba iende kila lugha, kila taifa haya maneno, ili wajue kwamba Mungu ni mkuu, tena ni mkuu kama nini. Wameanza kutunga mpaka nyimbo zake, ni mkuu kama nini, nguvu zake ni waajabu kama nini, matendo yake maajabu kama nini. Yule Nebukadnezar anasema mfalme, baada ya kumwona Yesu alipopata uchizi, kapata kichaa, baadaye siku moja akili kauli kio sema, kweli Mungu ni mkuu jamani. Habari ya kuwatia watu kwenye moto eti waabudu sanamu ikaisha. Akarudi kasema ni mimi namwabudu Mungu aliye juu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo ilivyo, Mungu akadhihirika kwake. Sasa katika kudhihirika huko nikutana na mtu mmoja, sorry, maskari mageza wapo hapa. Huyo akaniambia, Mkude, sikiza, huyu namhubiri Yesu sana hata mpaka gerezani.
Hivi kweli yuko dhahiri au mradi dini? Nikamwambia no, yuko dhahiri. Kasema sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi nakwambia, anaitwa Mtumbuka huyo. Mimi nasema hivi, mpaka ajidhihirishe kwangu kwanza, mimi ndio nimwamini. Nikasema kile neno linasema kwanza wewe umwamini asema mimi tofauti. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo niombee. Nikamwambia niombee, kwani una maombi? Nikasema haya, nikasema Mungu basi ujidhihirishe kwake Bwana Yesu. Yeye anataka kwanza ujidhihirishe kwake afu ndio kuamini. Akasema amina, hilo sawa. Akaendelea na mambo yake na maisha yake. Na mimi nikaondoka na maisha yangu. Baada ya miaka 3 tukiwa sehemu tofauti, nikarudishwa tena eneo ambalo yeye alikuwepo. Ninamwona amekuja lakini anatembea hivi. Yaani mguu mmoja mfupi. Akanimkuja na kutafuta, nikamwambia hivi. Kasema ndugu yangu, tulikuwa tunakwenda Kitete huko kufuata wafungwa. Tumepata ajali, katika watu walioumia sana mimi. Ila niliacha, yani nilikata roho ikiliondoka. Nikamwambia ni hadithi kaza nilikuwa nakutafuta nikwambie. Kasema basi bwana, pale nikapoteza fahamu, lakini nikaona akili ikarudi. Nikataka kuinuka, nikaona nainuka, lakini naona mwili wao kama mimi umebaki. Narudi tena, naona naingia kama koti. Nikisema sisikiki. Nikitoka namna hii naona mwili nimeuacha. Mwisho nikaona kuna nguvu inanichukua, nikaanza kulia, sasa mbona mwili ule nimeuacha? Kasema nikachukuliwa sana, nikaambiwa umeshakufa. Baada ya kwenda juu, mtu mmoja kanishika mkono akasimama, lakini alikuwa ni mzuri, lakini ana alama kama za damu. Kasema mimi ndio Bwana Yesu, nimejidhihirisha kwako. Kwa sasa ulitakiwa wewe ni mtu wa kwenda jehanamu katika yale matendo uliobisha, uliokuwa unayatenda. Sasa mimi ni Yesu, nikutumbukize huko, endelee. Kasema hapana baba. Kasema na basi nataka ukashuhudie kwamba yuko Yesu ambaye ni mimi na anaye Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Kasema nikarudi. Sasa kurudi nakuta ving'ola na mwili wangu unaondoka na mimi nafuata. Ukaenda mpaka mochwari. Madaktari akasema madaktari wamesema kesha kufa huyo. Naambia sijakufa, kile wanisikii. Pale pale iko nguvu ikaniingiza, nikaanza kupumua, akasema kumbe hajakufa. Kwa hiyo nimerudi, Bwana Yesu kajidhihirisha hivi unavyoniona mimi ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Akasema ni mzee wa kanisa na nimesema 1/3 ya mshahara wangu kwa ajili ya kanisa tu nyakati zote. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu ungoje kudhihirisha kwa namna hiyo mpaka yatokee matatizo kiwango hicho. Inatakiwa umwamini kabisa, uanze kumwamini mapema, uendelee ili ajidhihirishe kwako. Lakini kujidhihirisha kwa namna hiyo ndako kivumbi. Yule bwana kilema, mguu umekuwa mfupi, bwana Mtumbuka, lakini anampenda Yesu. Sijui sasa hivi kama mzima au bado vipi, lakini ikawa hivyo. Kastaafu na hela yake robo nani 1/3 kaipeleka kwenye kanisa lijengwe. Huyo mtu huyo anavyompenda tena Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema ukizishika zile amri basi unampenda Yesu. Na ukimpenda naye atakupenda na Baba atakupenda, halafu atajidhihirisha kwako. Sasa kama atajidhihirisha kwako, ni wakati wako wa kukaa ili Bwana adhihirike kwako. Bwana asifiwe sana. Leo pia ni kazi ya kumuomba Mungu akutane na wewe, adhihirike kwako. Adhihirike kwako kwa kukuletea muujiza. Kama hii niliyokuambia ni miujiza. Adhihirike kama hata wafungwa walipata miujiza. Unaona? Si mlikuwa pengine, si mnataka wanawake wazungu, lakini mbona mkuwapata? Au wanaume eh? Lakini alikuwa mfungwa akampata. Yeye kaamua hivi. Ni Yesu. Kila kitu anaweza. Hata sasa anaweza. Huyo Mungu ambaye anasikiwa sehemu yoyote mpaka kwenye tundu la simba, shimo ambalo simba walikaa, kamsikiliza Danieli. Kadhihirika kwa Danieli, kwa wale masimba wasifanye tatizo lolote. Usifikiri kwamba Danieli naye hakuwa mwoga alipoona simba, lakini Yesu, yani Mungu alidhihirika kwake. Kaona kafika, huenda kakata tamaa, basi, lakini mimi maadamu nimesema wewe ndio Mungu basi.
Kaona simba wale wapo tu. Wanafika usiku bado wapo. Labda watakula baadaye, hamna. Kakaa mwenyewe anamcha Mungu tu, anamuita asante Mungu, anaendelea na ibada yake. Asubuhi imefika, simba wapo tu, wako karibu, hana wasiwasi. Mpaka anasikia sauti ya mfalme Dario. Mtumishi wa Mungu Danieli, je, Mungu wako kazuia wale simba bado mzima? Kasema, Bwana, mimi sikukukosea kitu wala kitu chochote. Sema, ha? Hebu atoke. Akatoka kama kawaida simba. Alafu simba wenyewe wana njaa, lakini kimya. Hawakuwa na hamu ya yule. Sijui kama walimuona picha kama simba mwenzao, I don't know. Lakini hawakuwa wala hawakuona yule kama ni nyama ya kula, hamna. Mungu kadhihirika hapo. Kafunga makanwa. Yaani hamu na njaa stop ya kutaka kula nyama yoyote, mwembe shiba, huyu hapana, mwacheni mtumishi wangu. Sasa mfalme akasirika, akasema haya, tulikuwa tunabishana na nyinyi jana, na nyinyi peleka huko, na nyinyi mkapone tuone kama wenye haki. Biblia inasema simba waligombania kabla hawajateremka, walidakwa juu juu. Sasa sijui walikuwa wangapi wale simba waliokula watu chungu nzima namna hiyo. Walidakwa juu juu, kila simba anadaka mtu wake. Unaona? Wakafa. Lakini Mungu alidhihirika kwa Daniel, kwa sababu Daniel alimwamini Mungu, alimcha Mungu, kumwamini kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Mwamini kwa matendo Bwana. Mwamini, ameahidi atadhihirika kwako. Leo mwambie Bwana, kutokana na ahadi yako hii naomba udhihirike kwangu. Kutokana na ahadi yako hii, hebu naomba nikutane na wewe katika muujiza. Naomba muujiza wangu na mimi utokee. Kila mtu hapa anayo shida yake. Sasa tunakwenda kwenye benki ambayo ina kila kitu. Afya njema, benki hiyo ipo. Uzima wa milele, benki hiyo ipo. Sabuni ya kukutakasa, labda umekuwa mchafu, sio ya kufua nguo, roho iko kwa Yesu, damu ya Yesu. Huna nguvu, nguvu pia unaweza kadraw, ipo. Chochote kipo, kila kitu kipo. Anataka adhihirike kwako. Bwana asifiwe sana. Na mimi nimekusomea hii kwa sababu imetakiwa nikuambie ili usiwe na wasiwasi kwamba yeye yupo. Anataka adhihirike kwako kwa muujiza, adhihirike kwa sura yake. Hata ukisema Yesu, mimi naomba nikuone, alo atatokea kweli, ila uamini atakutokea. Simple tu kwake, hadi iwe kwa ndoto anaweza kukutokea. Sasa jinsi atakavyotokea mimi sijui, lakini anaweza kukutokea kwa sababu hachagui kwamba naomba utokee kwa hivi. Sina amri mamlaka kumwambia naomba utokee kwa hivi, ila hii ya kusema ombeni lolote, omba adhihirike kwako. Umesema jidhihirishe kwangu, naomba nikuone, dhihirika hata katika shida yangu hii, dhihirika kwangu. Katika taabu yangu hii, dhihirika kwangu. Katika hili dhihirika kwangu. Hili maana unajua wewe ni kwa kitu gani hiki, dhihirika kwangu. Nadharauliwa sana, hebu niinue Bwana nikuone. Anajua jinsi ya kuinua. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa jana nikutana na mtu mmoja, yeye ni mwongoza sala ya toba kule gerezani, lakini cheo alichokuwa nacho nimeogopa, kwa sababu hata nani wasomi kukikuta nacho ni kazi. Katika Afrika nawe uwe na cheo Afrika, kwa sababu tu ulikuwa kwenye chama afu unakuwa na cheo kikubwa kinachohusiana na mambo ya haki za binadamu, lakini katika Afrika na wewe umo, ilikuwa si mchezo. Ananiambia nimehamia Dodoma. Nikamwambia ndio wewe kabisa? Kasema ni mimi bwana. Kaona kama siamini, akatoa kitambulisho lake kaniwekea mbele pale. Nikaanza kuliangalia. Asema sasa kwa taarifa yako, wala mtu asikusumbue bwana. Kila kitu ukisema niambie sasa hivi. Nikataka niseme kitu fulani, lakini nikapatia majibu hapa, nikasema hiki basi tuache. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli huyo mtu huyo elimu si form 4 si darasa 7, lakini Mungu akitaka kumuinua mtu madarasa hayana maana yoyote. Yeye anamuinua namna yoyote tu. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kama anakuinua namna yoyote, alafu unaajiri waliosoma na degree zao, unaweza kumwajiri pia. Lakini Bwana asifiwe sana. Unamwajiri tu.
Ayo nitona muze, wewe unaweza nini? Ha? Ah, mimi nilikuwa engineer, okay, wa nini? Yote hapo. Wewe mimi mhasibu, okay. Utahesabu hesabu zangu pale. Na matofali uangalie vizuri. Yes. Si unampa mshahara kwa ajili Mungu anakuinua. Manake kibali kinatoka kule. Akidhihirika mpaka kwa kibali, anaweza kudhihirika ukawa na kibali cha ajabu mpaka unashangaa, hivi mimi kweli? Usijisifu, kumbe ni yeye Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa naona mahubiri haya yanaanza kuisha. Nasema hivi, usimame sasa hivi ili kusudi umuombe Mungu katika hayo kwanza. Mengine bishop ataongeza kusema, lakini hasa umuombe Mungu adhihirike kwako. Adhihirike kwako leo hii. Kwanza nitaanza hii, adhihirike kwako. Ajionyeshe kwako. Aidha ukutane na muujiza wako anyway, lakini adhihirike kwako. Tena uombe kwa sauti yako. Usikae kwa ajili ya sauti za wengine kwamba eti ngoja waombe hao hawa. Wewe hapo unatakiwa uombe ili adhihirike kwako. Shida yako unaijua Bwana, adhihirike kwako. Baba mtakatifu, Mungu wa majeshi, uketie falme za juu, uwezaye kila kitu. Tumesoma neno lako saa hii linasema kwamba tunapokupenda wewe, tunapokuamini wewe, tunaposhika maagizo yako wewe, umeahidi kudhihirika kwetu.
Bwana. Baba, tunasema asante.
Kwa kila mmoja utadhihirika.
Bwana, tunasema asante.
Bwana, ukadhihirike kwangu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo Bwana.
Mungu, kadhihirike kwa binti yule pale, dhihirika kwa kijana yule pale, dhihirika kwake, dhihirika kwa muujiza, dhihirika katika uchumi wake, dhihirika katika kazi yake, dhihirika katika mipango yake, dhihirika katika kazi yake, dhihirika katika biashara yake, dhihirika katika mwendo wake, dhihirika katika shule, dhihirika katika elimu yake, dhihirika katika maisha, dhihirika katika anapoishi, dhihirika ukamuinue Bwana.
Baba, tazama tuko mbele za uso wako muda na wakati kama huu tena. Jehova, ninaomba kuanzia sasa katika jina la Yesu, tuko mbele za uso wako muda na wakati kama huu tena. E Bwana, ninaomba kupata kudhihirika kwenye maisha yangu. Bwana, kaonekane kuanzia sasa katika jina la Yesu. E Bwana, niko mbele zako. Tumesikia neno lako jioni ya leo, tumesikia mafundisho yako.
Ulisema hatutakuwa mikia, ukadhihirike kwake Bwana, ukadhihirike Mungu.
Leo ni siku ya maombi, leo ni siku ya kuomba Bwana.
Tunajua ufukara sio madhihiriko yako, bali ukadhihirike katika maisha.
Tumelisikia neno lako jioni ya leo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana.
Mungu kapate kudhihirika.
Ninaomba Bwana ukapate kudhihirika kwenye maisha yetu.
Ewe mfalme wa falme, ukapate kudhihirika.
Ninaomba Bwana ukapate kudhihirika kwa kila mmoja mmoja jioni ya leo.
Mungu kapate kuonekana katika jina lako Yesu, ukapate kudhihirika.
E Bwana, ninaomba ukapate kudhihirika na kila mmoja mmoja. Bwana, kaonekana kwenye maisha yetu, kadhihirike kwenye maisha yetu, kadhihirike kwenye biashara yetu, kadhihirike kwenye afya zetu, kadhihirike kwenye maisha yetu Bwana.
Baba wa rehema, ukapate kudhihirika kwangu, ukadhihirike kwangu, ukadhihirike kwa kijana huyu, udhihirike kwa mtoto huyu, dhihirika kwa wamama wale, dhihirika kwa kijana yule, dhihirika kwa binti yule, dhihirika Bwana katika jina lako Yesu.
Ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana. Kadhihirike kwa wajane, kadhihirike kwa yatima, kajifunue kwa namna tofauti, kaonekane Bwana.
Uliahidi mwenyewe, sikunena neno langu, bali neno ni lako.
Bwana, tazama niko mbele zako jioni ya leo Bwana, tuko mbele za uso wako Bwana, inahitaji ukapata kudhihirika kila moja moja, ukasikie maombi yetu jioni ya leo.
Ulisema Bwana utakwenda kudhihirika. Baba, ukadhihirike. Takatifu dhihirika. Baba, ukadhihirike, ukadhihirike Mungu.
Baba, tazama niko mbele za uso wako, ukapata kujifunua jioni ya leo.
Asante Mungu, katika jina la
Mtakatifu amani, tunahitaji ukapata kudhihirika e Bwana, ukadhihirike tafadhali, ukadhihirike e Bwana, kaonekane katika jina la Yesu, kajifunua kwa kila moja moja katika jina la Yesu.
Ndiyo. Asante Yesu.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana.
Ndiyo.
Tazama tuko mbele za uso wako Bwana, ninaomba ukapata kujifunua kwa kila moja moja, kajizilishe Mungu, kajizilishe uwezo wako, kadhihirike kuanzia sasa.
Asante. Asante.
E Bwana unayeketi mahali pa juu, Mungu ninakuita jioni ya leo, ninaliita jina lako, jina lako likatamalaki kwenye maisha yetu, jina lako likatamalaki kwenye kila moja moja, kwenye shida ya kila moja moja Bwana.
Asante. Asante Mungu. Asante Yesu.
Jioni ya leo Bwana ukapata kumgusa, ukapata kudhihirika kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Asante. Asante.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana.
Ndiyo.
Tazama niko mbele za uso wako jioni ya leo Bwana, ninaliita jina lako, jina lipitalo majina yote, Mungu unayeishi, El Shaddai, El Gibor.
Asante.
Ninaomba Bwana ukapata kudhihirika kwa kila moja moja. Unazijua shida zetu Bwana, unajua matamanio yetu Bwana, kajidhihirishe katika jina la Yesu. Tuna kiu yataka kukudhihirisha kwenye maisha yetu e Bwana. Ipo kiu ndani yetu Bwana, kila moja moja Bwana, tunaliita jina lako mfalme wa wafalme.
Asante. Asante.
Roho Mtakatifu, ninaomba ukapata kuguswa kila moja moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Asante Baba. Ndiyo. Asante Mungu wetu.
Baba, tazama tuko mbele za uso wako, Jioni ya leo e Bwana, ninaomba kapata kudhihirika sasa.
Asante Asante Baba. Yes.
Ninaomba kapata kudhihirika sasa. Dhihirika kwenye ugonjwa ule, dhihirika kwenye biashara ile, dhihirika kwenye kila eneo la maisha yao katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Asante.
Bwana, umesema walipo wawili watatu kwa jina langu, nami nipo katikati yao.
Ndio.
Maana yupo katikati yetu kwa sababu unataka kudhihirika kwenye maisha yetu. Tazama, tuko mbele za uso wako Jehova, tunakuita wewe Mungu katika jina la Yesu. Kajidhihirishe kila moja moja katika jina la Yesu.
Mungu
Tunahitaji kuziona nguvu zako kwenye kila eneo la maisha yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Baba. Asante.
Tuko mbele za uso wako jioni ya leo, tunahitaji ukapate kujidhihirisha Bwana, tunahitaji ukapate kujidhihirisha katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Asante. Ndio.
Iwe ni kansa ukapate kudhihirika uponyaji, iwe ni HIV ukapate kudhihirika uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Baba, tunaomba kapata kudhihirisha kuanzia sasa. Manifest yourself in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kwenye uchumi mbovu Bwana, kadhihirika katika jina la Yesu.
Asante Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Kwenye jambo lolote lile ambaye kila moja moja anapitia jioni ya leo, Bwana ukapata kujidhihirisha. Bwana ukapata kujidhihirisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe uliye na uhitaji wa kuombewa, wewe uliye na uhitaji wa kuombewa, pita mbele.
Ninahitaji kujidhihirisha sasa.
Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kupaza sauti na wengine tunaenda kuomba, wewe unahitaji kuombewa, unahitaji lolote, pita mbele nikuombee.
Asante. Asante Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uwezo Bwana.
Asante Mungu wetu.
Ninahitaji kupata kujidhihirisha kwa kila mmoja mmoja jioni ya leo.
Asante.
Jidhihirishe Bethania Bwana kwamba uko Mungu unayetenda. Jidhihirishe mahali hapa Bwana. Jidhihirishe katika madhabahu hii ya Jehova. Jidhihirishe kwa Bwana mfalme wa amani. Jidhihirishe sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji kukuona wewe Bwana. Tunahitaji tuzione nguvu zako. Tunahitaji kuona ukuu wako Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Ninaomba Bwana ukapata kudhihirika kwenye maisha yetu, ukapata kudhihirika kwa kila moja moja, e Bwana. Kajifunue kwa namna tofauti jioni ya leo Bwana, maana ni jioni ya kufunga na kuomba Bwana. Umesema Bwana, mwenye haki akiomba kwa bidii. Tunahitaji tuone mkono wako jioni ya leo Mtakatifu amani, ukijifunua kwa namna tofauti kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Oh Jehova rabaseterebosa, Mungu naishi katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Onekana kwa kila moja moja Bwana. Manifest yourself in the name of Jesus. Jidhihirishe mwenyewe kwenye maisha yetu Bwana. Jidhihirishe mwenyewe kwenye maisha yetu Bwana. Roho Mtakatifu, ninaomba usitoke yeyote bila kudhihirisha nguvu zako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Tazama tuko mbele za uso wako Jehova jioni ya leo, Mtakatifu wa amani. Wewe ni Mungu unayeweza, mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, jidhihirishe kwa kila moja moja kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana jioni ya leo, tazama watoto wako, tuko mbele za uso wako, tunalitia jina lako lenye nguvu, tunalitia jina lako lenye mamlaka Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, ninaomba kapata kudhihirika kwa kila moja moja. Ninaomba kapata kudhihirika kwa kila moja moja. Osha tarabo senderebo shitarababa. Osha karabo seterebo shitarababa. Let the power of God katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Acha nguvu za Bwana zipotee mahali hapa Bwana. Acha nguvu za Bwana zionekane mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kila tatizo lolote Bwana tusiondoke nalo jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Yawe ni matatizo ya kifamilia, kwa jina la Yesu Kristo yakaondoke kuanzia sasa jioni ya leo Bwana. Mwenye haja ya kila moja moja Bwana, ukapata kumjibu kwa jina la Yesu. Ukapata kumjibu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka ya giza kuanzia sasa hayana nafasi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kila mamlaka ya giza in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kuanzia sasa kila nguvu za giza, mamlaka ya giza hayana nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Hayana nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kila mamlaka yote ya giza, Bwana, tazama tuko mbele zako. Ninahitaji Bwana ukapata kujidhihirisha kwa kila moja moja, ukapata kudhihirika kwa kila moja moja. Father, in the name of Jesus, Baba, ninalita jina lako lenye nguvu, jina lako lenye mamlaka, jina lako lenye uweza, likadhihirike kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Onekana Bwana ukitenda, Onekana kwa mjane yule Bwana. Dhihirika kwa yatima yule Bwana. Dhihirika kwa mwanandoa yule Bwana. Dhihirika kwa muhitaji yule Bwana. Dhihirika kwa yule mwana praise. Dhihirika kwa askofu. Dhihirika kwa mama askofu. Dhihirika kwa wachungaji. Dhihirika kwa kila moja moja Bwana. Dhihirisha nguvu zako na uweza wako Bwana. Tazama tuko mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba e Bwana ukapate kuonekana jioni ya leo. Dhihirika kwa yule muhitaji. Tunajua mahitaji ya kila moja moja Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu ukapate kudhihirika e Bwana, ukapate kudhihirika e Bwana. Zidhihirishe Bwana kwenye ugonjwa ule, dhihirika Bwana kwenye tatizo lile, dhihirika katika jina la Yesu, dhihirika katika jina la Yesu Kristo, dhihirika kwa kila moja moja Baba, katika jina la Yesu. Baba, tazama tuko mbele zako. Dhihirika kwa yule mgonjwa, dhihirika kwa yule muhitaji, dhihirika kwa yule muhitaji e Bwana. Baba, tazama tuko mbele zako, tunahitaji udhihirisho wako, tunahitaji udhihirisho wako jioni ya leo e Bwana. Damu yako inenayo mema, damu ya thamani, damu yenye mamlaka. Jioni ya leo Bwana, tunahitaji tuione damu yako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Kwa jina la Yesu Kristo tunahitaji ukapata kudhihirisha nguvu zako Bwana. Dhihirisha nguvu zako kwa kila moja moja. Oh Bwana, tazama tuko mbele zako Baba, tazama tuko mbele za uso wako. Oh sharabosetereboshitarabai mazanterebosetekeheya lozetehestamahandereboshitарaba sakarabrahandereboshitарabaya rosheketeya mahanderebozitayaba sharabahendereboseterebozitарababa o santaya bakaya maya rablahanderebozete bababais. Let the power of Holy Ghost, acha nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana ionekane katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu we Bwana zishuke mahali hapa Bwana, zikaponye kila moja moja, zikaguse kila moja moja Baba, katika jina la Yesu. O sharaba rekesheterebo sitarabaya raitabo seterebo sitarababa Roma shanerebo seterebo sitarabaya. Bwana, tazama tuko mbele za uso wako Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana, kaonekane katika jina la Yesu. Oh sharabahanderebo sitayabaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, jina lako ni jina lipitalo majina yote Bwana. Jina lako ni jina lipitalo majina yetu. Akili zako Bwana hazifananishiki na kitu chochote. Akili zako hazichunguziki e Bwana. Hakuna mwanadamu alishawahi kukuchunguza wewe akaweza. Tunahitaji ukapata kujidhihirisha leo e Bwana. Nguvu zako na uwezo wako Bwana, unastahili kuabudiwa tu Mungu kama wewe Bwana, maana hakuna Mungu kama wewe. Lipo jina lipitalo majina yote Bwana, ni jina la Yesu liwezalo kuokoa, ni jina la Yesu liwezalo kuponya, ni jina la Yesu liwezalo kutenda, ni jina la Yesu linaloweza kuleta miujiza. Hakuna jina lingine lolote litupasalo kuokolewa kwalo. In the name of Jesus, the name of Jesus. Katika jina hilo upo kuu na uweza ndani yake Bwana. Tunakuita jioni ya leo Bwana Jesus, tunaliita jina lako Bwana, maana hakuna mwingine, hakuna mwingine Bwana anayestahili kuokoa. Nguvu zako ambazo ziliweza kumtoa makaburini, uliweza kushinda mauti, uliweza kushinda kifo, uliweza kushinda aibu, uliweza kushinda majaribu, uliweza kushinda kansa, uliweza kushinda HIV, uliweza kushinda matatizo. Tunaliita hilo jina Bwana. Bwana, tazama tuko mbele za uso wako jioni ya leo, Mtakatifu amani, tunaliitia jina lako Mfalme amani, tunaliita jina lenye makuu, jina lenye uweza Bwana. Hakuna jambo lolote linaloshindikana Mfalme amani mbele ya jina hilo. Tunaliita jina lako Bwana, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Bwana, akili zako Bwana hazichunguziki, uweza wako uchunguziki. Tunasema asante Bwana jioni ya leo, Mtakatifu amani, tunaliita jina lako linaloweza Bwana, Jina linaloweza kuponya katika jina la Yesu Kristo. Jina linaloweza kuokoa katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Baba, tazama tuko mbele za uso wako. Uliyechukua madeni yetu yote, ulichukua dhambi zetu zote, ukazigongolea pale msalabani na ukasema imekwisha. Bwana, imekwisha. Wote tuaminio tulio ndani ya Kristo, ulitangaza mauti ya kubwa, mauti hakuna tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tazama tuko mbele zako. Oh God, sikia maombi yetu Bwana jioni ya leo, mtakatifu amani. Sikia kila moja moja jioni ya leo. Oh, sante Bwana, sante Jehova, sante Yehova. Thank you Jesus. Wewe ni Bwana mwa Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Umesema kila atakayelitia jina lako huyu ataokolewa. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ukimbilia akawa salama. Jina lako ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Oh Bwana, umesema mtu asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana, usipoulinda mji, walindao wakesha bure. Tazama tuko mbele za uso wako Jehova. Wewe ndiye mlinzi wetu, wewe ndiyo sababisho la neema kwetu katika jina la Yesu Kristo. Let the grace of God, acha neema ya Mungu leo jioni ya leo Bwana iguse kila moja moja katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ikapata kugusa kila moja moja. Let the grace of God, acha neema yako Mungu Bwana ikagusa kila moja moja Bwana. Tunaishi kwa neema yako, tunaishi kwa neema yako Jehova, tunaishi kwa neema yako e Bwana. Tunasema asante Jehova, neema yako Bwana iguse kila moja moja jioni ya leo Bwana, si kwa ujanja wala si kwa akili, bali kwa neema yako Jehova. Tuko mbele za uso wako jioni ya leo, Mtakatifu amani, wewe unayestahili sifa, unayestahili kusifiwa, unayestahili heshima, unayestahili Bwana kuabudiwa, ni wewe Bwana. Oh, El Shaddai, El Gibor, Shama, Yawe, tunaliita jina lako Bwana mahali hapa katika madhabahu hii Bwana, tunalitia jina lako Baba, tunasema asante katika jina la Yesu.